Mimi ni msichana niliyekimbia ukeketaji mwaka 2014 nikiwa na umri wa miaka 13. Ni mtoto wa tano kuzaliwa katika familia ya watoto watano, ambapo nikiwa nimetangulia na dada zangu wawili. Kutokana na yale yaliyowatokea dada zangu, walikeketwa, hawakusoma na hawakupewa nafasi nyingine yoyote zaidi ya kuolewa. Sikuwa tayari na mimi kupitia hiyo hiyo njia. Nilikuwa na malengo ya kuwa mwanasheria na kuwa mtu mkubwa sana siku moja. Hivyo ilinibidi nitafute njia mbadala ambayo ingenisaidia mimi kutimiza njozi zangu na malengo yangu. Nilipokuwa nikienda shule, tulikuwa tukipewa elimu juu ya ukeketaji, madhara yake na ndoa za utotoni. Nilikuwa nikitoka shule namwelezea mama yangu, maana ndo mtu aliokuwa karibu yangu. Mamangu alinielewa, lakini hakuwa na uwezo wa kunisimamia mimi kwa sababu hakuwa Mkuria. Hivyo alivyojaribu kuambia ndugu wa babangu kuwa binti yangu hatokeketwa, walimwambia wewe hufai kusema chochote, maana wewe haujui tamaduni zetu. Inabidi unyamaze ili mtoto wetu afate nyayo zetu. Hivyo mamangu alinyamaza kimya, hakuweza kunitetea wala kunisimamia kwa lolote, akihofia juu ya yeye kufukuzwa katika familia. Nilijaribu kuwaelezea ndugu zangu, shangazi zangu, lakini walisema hawatanisikiliza, maana hadi wenyewe wamekeketwa na kila mtu katika familia amekeketwa, hasa ukizingatia dada zangu. Wakaniambia lazima na wewe ukeketwe ili tuweze kumalizia kila mtu katika familia yetu akiwa amekeketwa na kuwa binti jasiri. Maana waliamini kuwa mtoto aliyekeketwa ndo aliyekamilika na ndo binti jasiri anayetakiwa katika ukoo. Wakiamini kuwa anaweza kujisimamia, kuhudumia familia. Zaidi ya hivyo, kama hajakeketwa yeye si lolote na hana uwezo wa kusikilizwa katika familia. Sikuweza kufanya kitu chochote na nisingeweza kukataa, maana nilikuwa mdogo. Nilivyofika darasa la 7, kituo cha Matumaini walizidi kuja kutoa elimu vijijini, wakionyesha sinema juu ya madhara ya ukeketaji, wakitufundisha, wakituambia ni jinsi gani ya kujisimamia. Niliendelea nikamfuata sikio mama baada ya kutoka shule, nilikuwa darasa la 7, nikamwambia mamangu kweli. Mamangu akasema ndio binti yangu, mimi nimekuelewa ila sina uwezo wa kukusaidia. Mi mama yako umesikia alioniambia, zaidi ya hivyo nikiendelea nitafukuzwa katika familia yenu. Shangazi walikuja nyumbani wakasema, Amina, sasa hivi umeshakuwa binti mkubwa, malizia mtihani wako wa darasa la 7, utakeketwa muda si mrefu na utakuwa binti na tutakutambua katika ukoo wetu. Siku moja niliwafuata waelimishaji rika waliokuwa wakituelimisha kule nyumbani, nikamwelezea hali halisi ya vitu ninavyopitia nyumbani. Akaniambia sawa, mimi nitakusaidia, lakini kwa sasa endelea kukaa, nikiendelea kutafuta njia gani nikusaidie, kama ni kuongea na wazazi wako. Lakini mimi nikamwambia mama yangu ni muelewa na naelewa kila kitu, ila tatizo mama yangu hawezi kuongea na ile familia, maana yeye sio Mkuria. Shangazi zangu alikuwa amenunua zawadi, vitenge, nguo, alikuwa amenunua vitu vingi vingi ambavyo vilikuwa pale kunitamanisha mimi nikubali kukeketwa, maana aliniambia kama ukikeketwa utakununulia vingi zaidi ya hivi. Kwa sababu alikuwa akiona maybe maisha ni ya chini na sintoendelea kusoma, kwa hiyo akaamini kupitia vile vitu endapo nikakeketwa, nikaolewa, wangepata ng'ombe na vitu vingine vya kuweza kuisaidia familia yangu. Basi wakawa wanakaa pale nyumbani wananiimbia, wananichezea, wakawa wananipatia tu yale maneno ya kunifanya mimi nikubaliane na wao ili niweze kukeketwa. Wakapanga siku ya sherehe, wakanunua mali, kila kitu, wakanunua ng'ombe, mbuzi, kila kitu ambacho kingehitajika siku ya sherehe. Hasa kwa mimi ambaye nilikuwa ni mtoto wa mwisho katika familia yangu, walihitaji kunifanyia sherehe kubwa ambayo ingenifanya nifurahie na nisijutie kuwa kwa nini nilikeketwa. Lakini sikuwa tayari. Baada ya kupanga, ilikuwa siku mbili kabla ya mimi kwenda kukeketwa, nikamwendea mwelimishaji rika, nikamwelezea hali halisi. Akasema kwa sasa hivi hali yako imekuwa ngumu nyumbani, kaa hapa kwangu kidogo, usubiri nitakusaidia kitu. Nilivyokuwa nimekaa pale akaniambia ngoja naongea na mtu. Sikujua mimi kama alikuwa anampigia Mama Robi ambaye ni mtu aliyekuwa akifahamika sana kijijini kutetea haki za watoto wa kike.
Baada ya muda mchache alimpigia Mama Robi simu, na Mama Robi alivyokuja pale walituma gari, gari likaja likanichukua. Kiukweli nilifurahi, maana sikutarajia kama Mama Robi angeweza kunisaidia katika hali ile niliyokuwa nayo, maana nilikuwa tayari nimeshakata tamaa kuwa hakuna mtu wa kunisaidia, ili nilikuwa naamini kuwa mimi sintokeketwa, nitasimama hadi mwisho. Lakini ndugu zangu alisema haitawezekana, maana kama dada zake wamekeketwa haya ya kuwatokea, kwa nini yamtokea yeye na ndo mtoto wa mwisho? Tunampenda, hatuwezi kuruhusu na hawezi kupata kitu chochote, huo ni woga wenu tu. Walijaribu, lakini ndugu zangu akasema hatuwezi kumpokea, kama hatakeketwa yeye sio mmoja wetu katika familia yetu. Hakukuwa na njia nyingine zaidi ya wao kunichukua na kuendelea kukaa na mimi. Nilisubiria matokeo yangu ya darasa la saba yalivyotoka, nilikuwa nimefaulu. Kukaa kwangu Hope kulinifanya kuwa na furaha, kusahau yale matukio ambayo nilikuwa nimeyapitia nyuma. Sikukaa na huzuni na sikujutia juu ya uamuzi wangu wa kutoroka nyumbani na kuja katika kituo cha Matumaini. Niliendelea na masomo yangu, nikamaliza kidato cha 4, nilifaulu, nikachaguliwa kujiunga na kidato cha sita katika shule ya Geita Adventist. Vivyo hivyo Hope hakukata tamaa kunilipia na walinitafutia ufadhili ambao uliendelea kunilipia na kunifanyia kila kitu. Nikiwa katika shule ya Geita Adventist nilipewa kila kitu, mahitaji ya shule nilihudumiwa. Na mimi nilijitahidi kusoma kwa bidii, maana nilijua ndo njia pekee ambayo nikiitumia nitaweza kuisaidia na kuikomboa jamii yangu juu ya imani potofu juu ya watoto wa kike. Baada ya hapo nilimaliza kidato changu cha sita na matokeo yangu yalivyotoka nilikuwa nimefaulu vizuri, nina uwezo wa kujiunga na chuo chochote ambacho ningehitaji. Hope hivyo hivyo bado wanaendelea kunisapoti na wako tayari kuendelea kunisapoti hadi mwisho wa njozi zangu na pale nitakapotimiza malengo yangu ya kuwa mwanasheria. Ninachopenda kuambia wasichana wenzangu ni msikate tamaa kwa kila kitu mnachokifanya. Msimtegemee mtu yoyote ili aweze kuwasimamia. Cha kwanza ni wewe jiamini, simamia malengo yako, pigana hadi hatua ya mwisho. Amini una inatakiwa kwa upande mwingine mtusikilize na sisi watoto wa kike. Msitulazimishe kufanya yale kila kitu mnachokitaka nyie juu yetu. Wakati mwingine mtupatie nafasi ya sisi, na sisi kuamua. Mtupatie ushauri pale mnapokosea, ila pale mnapotudidimiza mtupatie nafasi ya kutusikiliza. Wazazi inabidi msimame imara katika kuwatetea watoto. Vitu vinavyowadhuru na vinavyowadumaza akili zao inatakiwa muepukane navyo ili muwasaidie kutimiza malengo yao.
Ninapenda kuchukua nafasi hii kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa jinsi ambavyo ametuwezesha kama Hope for Girls kupitia vituo vyetu vya nyumba salama kwa watoto ambao walikuwa kidato cha sita wamefanya vizuri katika mitihani yao. Kwa kweli mimi kwangu ninaona ni faraja kubwa na ni ukombozi kwa mtoto wa kike. Kwa mfano huyu binti Amina Ramadhani ni binti ambaye alikimbia ukeketaji akiwa shule ya msingi. Wazazi wake walikuwa wanampangia kumkeketa ndugu za baba yake ili aolewe aweze kutoa mahari, ng'ombe katika familia yao ili ziweze kuwasaidia. Lakini Amina baada ya kujua madhara ya ukeketaji hakuweza kukubaliana. Hivyo aliweza kukimbia na akafika nyumba salama. Tulimpokea na amekuwa pamoja nasi. Amina huyu tulimuunganisha na masomo ya shule ya msingi ambapo alihitimu na alifanya vizuri, alifaulu kwenda sekondari. Alifaulu kwenda Mugumu sekondari, kasoma mpaka form 4, amemaliza kidato cha 4, akawa amefanya vizuri, akapata nafasi ya kwenda form 5. Na Amina sasa amehitimu kidato cha sita na amefaulu vizuri kwa kupata pointi 8 akichukua masomo ya art. Tunaona ni jinsi gani elimu ni nzuri kwa mtoto wa kike. Kumbe tunaweza tukawaona watoto wetu hawa wa kike hawawezi kuendelea na masomo, bali wanachokifaa ni kuolewa tu baada ya kukeketwa. Lakini Amina huyu sasa ana ndoto ya kuwa mwanasheria, na ndoto yake hii nina imani ataifikia kwa sababu anajiandaa kujiunga na masomo ya chuo kikuu. Hili ni fundisho kwa wazazi na ndugu zetu na walezi wote.
Tusiwatizame watoto wetu wa kike kama watoto ambao kazi yao ni kukeketwa na kuolewa na kuwafanya watoto hawa kama kitega uchumi. La hasha, kitendo hicho kinazimisha ndoto za watoto wa kike. Tutawapata wapi wanasheria? Tuchukulie mfano wa Amina. Iwapo angekuwa amekeketwa na kuolewa, angekuwa sasa hivi ni mama mwenye watoto. Ninaomba ndugu zangu, walezi, wazazi, wale wote wenye mila na desturi za kukeketa watoto wa kike, tuachane nazo na badala yake tuwaendeleze watoto wetu wa kike hawa kielimu, kwa sababu ninajua wana ndoto na tuna watoto wenye uwezo mzuri na wana akili nzuri. Ninatoa wito kwa viongozi mbalimbali wa serikali kuanzia ngazi za vitongoji, vijiji, kata, iwapo wote tukishirikiana kwa pamoja kupinga ukatili wa kijinsia na hasa ukeketaji katika mkoa wetu wa Mara, basi najua jamii yetu nzima itaelimika, kwa sababu watoto wetu wa kike watasoma na watafikia ndoto zao.